Aliyekuwa mwakilishi wa wanawake kaunti ya Kirinyaga Purity Wangui Ngirici ametetea uongozi wa kina mama huku akisisitiza kuwa ama akisikitishwa na madai kuwa kaunti hiyo haifai kamwe kumchagua gavana mwingine mwanamke.
Kuna wale wanaenda wakitusi wa mama wakisema wao hatuchagui mama tena. Mimi nataka niseme kwa sauti na nirudie. Mimi nimesema ya kwamba hatuchagui ni nini iko katikati ya miguu, tunachagua ile iko kwa kichwa. Hapa hapa ndio tutachagua katikati ya masikio. Sawa sawa, sawa sawa. And I want to repeat without fear of contradiction that we do not look at the gender, we are looking at the agenda of the individual that is coming to look for a vote. Harambee! Kwa hivyo tuseme wanaume waheshimiwe na pia wanawake waheshimiwe. Sasa watu wa Kirinyaga tunasema mtu anajileta mwenyewe, ajitetee mwenyewe na kuwe na qualifications za kukuwa leader kama governor ama kiti yoyote. Tutachagua mtu kulingana na qualifications zake na vile anaweza kulead, si ndio? It's about leadership, not about friendship. Wale ambao wanafikiria watafuata marafiki zao ndio wapate viti, wana Kirinyaga wamesema forget about friendship, it's about leadership.